Maneno ya chakula ndio hiyo. DCC alikuwa hapa juzi tu akanipigia simu akaniambia huko lazima mama utafute chakula uwaletee chakula kwa sababu kuna kiangazi. Ama hamuna shida? Kuna shida ya chakula? Mumefurahi tumelete? Mumefurahi nimelete? Mumefurahi nimeenda nikagonga mlango ya serikali wakanifungulia wakanipatia chakula? Kwa hivyo nikae kwa serikali ama nitoke? Nikae hapo, si ndio? Ninyenyekee hapo, niwaombee sio chakula tu, lakini maendeleo. Na unajua kitabu cha Mungu kinasema hivi, lazima tuombee serikali yetu na wale watu wale wako kwenye mamlaka, si ndio? Kwa hivyo lazima muombee His Excellency William Samoei Ruto. Kuna watu wanaenda huku wanazunguka hapa na siasa zingine hapa hata hazieleweki na hakuna kitu ambao wanawaletea, si ndio? Wanalete tu matusi, maneno tupu, hakuna chakula, hakuna maendeleo, hakuna anything. Mnataka kukula maneno? Si lazima tukue na maendeleo? Jameni, hapa kwetu tuko nyuma sana. Kwa hivyo saa hii hatuwezi jiingiza kwa siasa ambayo haina maana. Sisi tunataka siasa ambayo inaleta maendeleo hapa kwetu, na ndiposa nawasihi sana, wacheni tushikilie serikali yetu vizuri, ndio na sisi tupate maendeleo. Haunehega. Kwa hivyo leo hii nimewaletea chakula na nitarudi tena niwaletee kitu ingine, si ndio? Hata shida ya hapa mimi najua, kwa sababu yote tatizo yote iko hapa kaunti, na ikiwa hawatembei hapa watajua shida zenu namna gani, si ndio? Na unajua mama anajuanga hizi maneno.
Ahidi kwamba kama mimi kama DC nitashirikiana na viongozi wenu wote, iwe ni viongozi wa wapi, iwe ni wa county, bara wanashikilia maendeleo. Wale viongozi ambao wanashikilia maendeleo, sisi kama administration, mimi kama DC, kama sasa vile mama amekuja mambo ya development, kupeana hata chakula na kusema mambo mengi, mimi nitakuwa hapa kwa mama. Mimi nitasupport huyu mama, nitaungana na yeye kwa sababu ya kazi ya maendeleo. Na mambo ya mwisho kabisa ningesema mambo ya usalama. Hiyo mambo ya stock theft tulisema lazima iishe hapa Nyandarua. Mambo ya kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe usiku na uizi ya, hata hiyo uizi ya kuku, kwa sababu nilikuwa nafikiria, nilikuwa nafanya mahali ambayo hakuna uizi ya kuku. Nilikuwa nafanya Wajir. Wajir huwezi pata uizi wa kuku. Lakini hapa naambiwa hata kuku inaweza kuibiwa namna hiyo mpaka inaletea watu hasara. Sasa nikaona kila mahali iko tofauti. Na hiyo uizi yote, iwe ni ya kuku, iwe ni ya ng'ombe, lazima iishe hapa. Na wale wakora ambayo wanaendelea kulaghai watu, kukuja kuiba manyumba ya watu na kupora watu, mwambia siku yao itafika siku ya 40. Basi tushikane wote, tuungane na viongozi wetu na tusupport mama wetu ambaye amefika hapa. Na wale viongozi wengine watakuja hapa bara wako na maendeleo. Mambo ya siasa duni sisi ndio hatutaki. Lete siasa ya maendeleo, lakini sio kukuja kugawanyisha watu. Na hiyo ndio sisi tunasema kama security, kama administration, ndio tuweze kuwa na jamii ambayo iko na umoja na utengamano na utulivu. Hiyo ndio sisi tunataka. Halafu ya mwisho kabisa, mama, ningependa kukaribisha hapa. Karibu sana. Hawa uangalie. Na sijasema tu Turkana. Turkana, yani watu wa kijamii ya Kiturkana. Wale wa Mukindu Village wote ambao wameweza kufika hapa, wote wanakaribishwa, wote ni wa hii jamii, ni wa hii village. Kwa hivyo hakuna mtu atapaguliwa, na kila mtu ako na haki ya kuchungwa na serikali yake.
Na hiyo ndio kazi tunafanya sisi kama ofisa wa serikali.
Naitwa Selina Napongodea. Mi ni mkaaji ya huku Bahati. Tumeishi hapa miaka, tumekaa hapa miaka mingi sana. Hata ni watu ambaye hatuna makao, ni kama watu tulisahaulika. Kenya ambaye wakati ya Kibaki ndio tulipewa makao maskot, yani kila mtu ka plot, na tuko na watoto wengi. Hiyo plot ndio ambaye hata ni plot ambaye imehesabiwa kama nyayo 100, na mtu ako na familia ya watoto wengi. Hapo ndio tunahitaji kila kitu chetu kwa hiyo shamba, kwa maana hapo ndio tunajenga, hapo ndio mapato yetu yote inatoka hapo. Hata wakati ambapo tulipokuja hapa tukaishi hizo miaka yote, tumekaa kama watu ambaye wamesahaulika. Kwa maana hata sasa hivi tukikaa hivi ni watu ambaye tumeshangaa kwa siku ya leo ambaye tumekumbukwa kwa kutuletewa chakula. Maana mara mingi sana ni ile ambaye tunakaa na shida. Kama sana kitu ya kwanza ni njaa. Maana sisi hatuna mashamba ambaye tunalima. Unaweza enda kwa jirani, Kenya ambaye tunaitumia ni kibarua. Na Kenya ambaye kwanza sana tena shida ilikuwa ni shida ya maji, lakini serikali ilitusaidia tukapata maji. Kitu ya kwanza ambaye mahali ambaye tunakaa, hakuna sisi mahali ambaye tunategemea kama shamba ambaye unaweza lima, mbali tu ni mahangaiko. Hata sisi kwa sasa hivi tunaongea hivi tunasimama, mahali pa kusikana sisi ni shida. Kwa maana hii kakwata ati ndio maana ambaye ati ndio mtasikana hapo, hapo haitakikani ushimbe maji, hapo ndio mnachimba choo, mambo yote yenu yote ni mnatumia hapo. Tumesomesha watoto lakini hakuna hata mmoja kwa hii kishagi ambaye ati ameajiriwa na serikali. Ni kitu ambaye tumechanga, yani tunakaa hivyo tu, sisi huwa tunakumbua wakati ya kura. Na wakati ambaye haijafika wakati ya kura, sisi hatujui serikali ni akina nani. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu, maana ambaye wamekuja kwa siku ya leo, unaona hata watu ni wengi wamefurahi. Wamefurahi kwa maana tutafurahi kwa siku ya leo na tufurahi na tushibe. Tunashukuru sana kwa tunaombea hii serikali Mungu izidi tunaombea hii serikali Mungu ndio ili waweze kupata kukumbuka wale wako chini. Kama sasa watu ambaye wako machinani. Hebu angalieni hapa, yani kilomita ambaye unaweza toka kwa town ni kilomita mingi sana. Na sisi ukiwa huna pesa ndio utumie motorbike, utakanyanga mguu. Yani shida mingi sana ambaye hata haiwezi eleweka ni gani.
Anza kujitambulisha.
Jina yangu Michael Epua.
Majina yote.
Michael Epua Lomwiko, na mimi ni wakaaji hapa Bahati Mokendo sub location, na hapa mna furaha leo kwa maana meona mama kaunti imekuja hapa kutembelea watu wake, na kwa hivyo hiyo ni mafuraha. Lakini nimesema ile watu likuja hapa kama iko chakula asikuwe ya Turkana peke yake.
Tuambie shida ile iko pande hii.
Ile shida iko hapa, iko kwa shida ya watoto mesoma na hakuna kazi kama wajamii wa Turkana. Wajamii wa Turkana kuyenda wakati wanaandikwa kama askari ama anaenda kwa ofisi wanamwambieni endeni Lodwar. Kuyenda Lodwar dokumenti yote hata kliniki ya kuzaliwa wanasoma Nyandarua County. Hiyo shida iko hapa. Na amechukuru serikali na tena melaamu serikali. Kwa maana serikali wanapatia pesa kama ya CDF. Watoto nasoma na serikali hapei kazi. Kwa hivyo wanaomba serikali angalie. Pia kijiji hii kila mtu wanakaa na kwata. Ndio wanakaa naye. Ndio wameona hii shida ya chakula. Hakuna bali watu wanalima. Haya, kama tuseme kama mimi Epua wataweza kukomboa shamba ya mtu. Na ile kina mama kama ile watapata pesa ya kukomboa shamba ya mtu wapi? Kwa hivyo nataka serikali angalie sisi mambo kama gani, mambo kama hiyo.
Kiangazi inawaumiza.
Na jangazi wanaumiza watu katika hii kijiji, watu na kuna chakula, kuna mambo yote, hata iko na watoto wengine kama hii unaona hii kina mama wanakuwa ni watu wa vijana wetu wa siku hizi. Wanawachia mama mtoto yeye akatoroka, na hiyo mtoto hata karo ya shule hawezi pata.
Ungetaka msaidiwe vipi? Ungetaka msaidiwe vipi?
Ndio na ndio nataka serikali aone hiyo mtoto hata kama kwa hiyo pesa ya badhari akwe wanaangalia ajue hiyo mtoto akwe kusema ati nikubahatika, angalie kajua hiyo mtoto hakuna bali ingine watapata nini Watapata pesa ya msomo, wanataka angalia namna hiyo. Sasa hiyo mambo ndio wanazidi katika hii kijiji ya Turkana anaitwa Bahati.
Na mlikuja lini huku?
Sasa sisi hapa ni wazazi wetu lisema meanza hii kijiji 63 ndio wamekuwa hapa, na wakati wazungu naanza kuondoka, Robert akachukua hii shamba yakakaa 82 kukatwa, ndio sasa watu wazazi wetu wakakuwa ni kuajiriwa na Robert. 82 kukatwa mashamba, Robert akahama, akahamisha shamba yake, sisi akabaki wapi? Akabaki hapo kutoka 63 hadi leo, na akakaa pesa nini shamba silent akugawiliwa, sisi hakupata. Na pia wakati akubaki Kibaki ni mzee wa huruma, ndio akakumbuka sisi hapa, akagawia hii shamba eka 10 kila mtu kwata kwata.
Naona munafuga viboko hapa.
Na Kiboko iko tu area yake na ni warafiki zetu.
Nakamua.
Wanakuja tu hapa, hata sisi kupanda hii nini yetu, akasema Waturkana hakuna shamba, akaenda kusumbua Kikuyu huko wa shamba kubwa, akaangiangi yetu.
Mnasumbua. Ah, yo ya.
Coordinators wanapigwa picha na mhesh. Kwa nini? Basi.
Sisi tuko na kikundi hapa ya wamama mwenye ambaye alitununulia safari ya kwanza kukuja katika hii kikao ni Kiarondi ali. Na mama ndiye anajua kupakulia watoto wake chakula. Kuna wamama hapa Bahati wa maridadi ya nyumba ndio tunataka. Nikashukuru sana wakati ambaye nakuona, nikasema lazima vikombe hata pia tunaomba hiyo tu, kwa maana sisi wamama sisi tunatakanga urembaji ya ndani ya nyumba, si ni? Nikasema Mungu awabariki. Kama Mungu awabariki, kwa maana hamjaamuka tu hivyo, ni kitu ambaye mlikaa na nikasema na kitu ambayo nilitaka kusema, ninashukuru Mungu na washukuru hata nyinyi pia. Nasema ni asante kwa Mungu kwa ninaye furaha sana kuu kuona mama wetu na mwitanga kwa maana mzee ndiye anaweza jua kusema hii mtoto mama alikuja naye, lakini mama anajua hata ule ambaye ametoka naye anajua yote ni wa.
Toka hapo.